Atakayewakilisha ujio wa manabii wote hao akitokea ndani ya dini ya mwisho iliyojengwa hatua kwa hatua na manabii mbalimbali waliopita. Islam ndio dini iliyofundishwa hatua kwa hatua na manabii waliopita kama vile Krishna, Buddha, Zoroaster, Musa, Isa na kadhalika, na ilikuja kukamilishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata Yesu aliwatayarisha wafuasi wake pale alipowaambia, hata bado nikali ninayo mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli atawaongoza awaite kwenye kweli yote. Yohana 16 mstari wa 12 na 13. Sehemu nyingine amemtaja huyo Roho wa kweli kwa lakabu ya msaidizi pale aliposema, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Lakini huyo msaidizi, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampeleka kwa jina langu, atawafundisha yote na kuwakumbusha yote niliyowaambia. Ndio maana ndani ya Qur'ani tukufu, mafundisho ya dini ya Kiislamu, utakuta mambo mengi sana ambayo utayakuta yalifundishwa na mitume waliopita kama vile Isa bin Maryam, Musa na mitume wengine na kadhalika. Na huyu Roho wa kweli ilikuwa ni lazima aje baada ya Yesu kuwa ameshaondoka, kama mwenyewe anavyosema, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyo msaidizi hata kuja kwenu. Yohana 16 mstari wa 7. Hata Nabii Musa alayhi salam naye alitoa habari ya ujio wa mtume huyo atakayekuja kukamilisha mafundisho yaliyosalia ya manabii wote na kuwakumbusha yale ya manabii waliopita kwa kufunuliwa moja kwa moja na Mwenyezi Mungu. Anasema ndani ya Kumbukumbu la Torati 18 mstari wa 18, pale wana wa Israeli walipokataa kusikia neno la Bwana katika mlima wa Horeb na kusababisha hasira ya Mwenyezi Mungu iliyowatabiria kunyang'anywa kwao neema hiyo ya kusikia neno la Mungu na kupewa taifa lingine la ndugu zao kwa upande wa Ismail walichangia babu mzaa baba. Pale alipoamriwa na Mungu awaambie wana wa Israeli kwamba wametenda vema kusema walivyosema, mimi nitaondokeshea nabii miongoni mwa ndugu zao mfano wako wewe, nami nitatia maneno yangu kinywani mwake, naye atawaambia yote nitakayomwamuru. Hata Yesu alikuwa Myahudi aliyemwelewa vyema Musa kutokana na nguvu zake za kinabii. Aliwafafanulia kwa kuambia wana wa Israeli kwamba ufalme wa mbinguni utanyang'anywa kwenu na kupewa taifa lingine litakalozaa matunda yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliyetokana na ndugu za wana wa Israeli kwa kutokana kwake na vizazi vya Ismail, ndiye aliyekuja kutimiza bishara hizo kwa kuleta sheria iliyokamilika, sheria iliyoanza kutumwa sehemu sehemu kwa manabii waliopita na kukamilishwa kwake. Hapo sasa inakuwa si dini ya mtume mmoja, yani Islam inakuwa sasa si dini ya mtume mmoja au kaumu moja, bali inakuwa ni dini ya kaumu zote na wanadamu wote, kwa kuwa inawawakilisha manabii wote waliotumwa katika zama mbalimbali kwa watu mbalimbali duniani kote. Mungu alidhamiria kumtuma mtu mmoja tu kuwawakilisha watakatifu wote hao waliobashiriwa ndani ya misahafu ya dini tofauti, na ndiyo sababu zama zote za kudhihiri kwa watakatifu hao zimeangukia katika wakati wetu huu, na ishara kadhaa zikawa ni zenye kufanana. Hivyo waumini wote wa dini hizo zenye bishara hizo wanatakiwa kuzitazama kwa kina bishara zilizomo ndani ya misahafu yao, na pindi zitakapoafikiana na yeyote atakayedai kutimiza bishara hizo, basi hapo watapaswa wasitazame kuwa huyo anayedai anatokana na dini gani katika kufanya uamuzi wa kumkubali, bali uamuzi wao utatakiwa uathiriwe na hizo bishara zilizomo ndani ya misahafu yao. Kwa kuwa Mungu ni mmoja, haiwezekani atume watu wa dini na mielekeo mbalimbali katika wakati mmoja, huku kila mmoja akitoa mafundisho yanayopinzana na wengine. Hivyo huyo atakayekuja ni lazima awe nabii mmoja mwenye kuwawakilisha mitume wote hao waliotumwa kwa watu mbalimbali katika nyakati tofauti.
Kwa nini awe mmoja tu badala ya wote hao? Kwa sababu wakati huo ile dini iliyotayarishwa na mitume wote itakuwa tayari imeshakamilika. Ndio sababu mja yule wa Mwenyezi Mungu Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salam aliyetumwa katika zama hizi kuja kuongoza watu kwenye njia ya Mungu, ikabidi atokee ndani ya dini hii ya Islamu yenye uwakilishi wa manabii wote waliotumwa na Mwenyezi Mungu. Qur'ani tukufu yatuambia ndani ya sura ya Al-Imran ya 82 kuwa Mwenyezi Mungu alishika ahadi na manabii wote kuwa atakapokamilisha kuleta kitabu ambacho kilikamilikia kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atatuma mtume wa kuja kukisadikisha kitabu hicho, ambapo wao watalazimika kumwamini na kumsaidia kwa kuwakilishwa na watu watakaojinasibisha nao, watakaokuwepo hai wakati wa kudhihiri kwa mtume huyo atakayetokea ndani ya dini hiyo iliyokamilika. Ndio sababu Mwenyezi Mungu akawafunulia bishara nyingi manabii hao waliopita, niliwapanga safu za ujio wa nabii huyo atakayedhihiri mnamo siku zetu hizi za mwisho wa dunia, na kuzihifadhi bishara hizo hadi leo, ili ziwasaidie wafuasi wao kumtambua nabii huyo pindi atakapodhihiri. Hadhrat Ahmad alayhi salam alipodhihiri, aliisadikisha Qur'ani kwa kuthibitishia ulimwengu kuwa Qur'ani ni kitabu cha kweli kabisa kilichofunuliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuwaongoza binadamu wote hadi siku ya Kiyama, na yeye ndiye ameteuliwa na Mwenyezi Mungu kuja kuifundisha Qur'ani kwa usahihi wake kwa wanadamu wote duniani. Na ndio maana akasema kwamba Qur'ani inasema la ikraha fi din, hakuna karaha katika dini, hakuna kulazimishana, hakuna kulipuana kwa sababu ya imani. Haya ni mafundisho ambayo watu walikwenda nje ya mstari waliyabadili na wanayaficha, lakini yeye kwa kuwa alitumwa na Mwenyezi Mungu kuja kufundisha ule Uislamu sahihi, kwa hiyo akasema hakuna ugaidi, hakuna kulazimishana katika Uislamu, na hayo ni mafundisho ya Kiislamu. Yesu alitoa bishara ujio wake katika siku zetu hizi za mwisho kwa kubashiri kuwa alama yake itaonekana mbinguni kama umeme wa radi uonekanavyo toka mashariki hadi magharibi. Alifafanua zaidi kwa kusema kuwa jua litatiwa giza na mwezi hautatoa nuru yake, Mathayo 24. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaja kufafanua zaidi ishara hiyo kwa kusema kuwa mwezi na jua vitapatwa ndani ya tarehe maalum za mwezi mtukufu wa Ramadhani pindi Isa bin Maryam atakapodhihiri miongoni mwa Waislamu. Ishara hiyo ilidhihiri kwanza upande wa mashariki mwa dunia mnamo tarehe 13 ya mwandamo wa mwezi wa Ramadhani ulipopatwa mwezi, na mnamo tarehe 28 ya mwandamo wa Ramadhani hiyo hiyo lilipopatwa jua. Hii ilikuwa mnamo mwaka 1894, miaka mitatu baada ya Hadhrat Ahmad alayhi salam kutangazia ulimwengu kwamba yeye ndiye yule Isa bin Maryam, ndiye yule Imam Mahdi ambaye bishara ya kuja kwake ilitabiriwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ilitabiriwa na Isa bin Maryam au Yesu Kristo. Wote walisema kwamba jua litatiwa kiza na mwezi hautatoa nuru yake, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafafanua zaidi kwamba hiyo ni kwamba mnamo mwezi wa Ramadhani, tarehe 13 ya mwezi wa Ramadhani mwezi utapatwa, na mnamo tarehe 28 ya mwezi huo huo wa Ramadhani jua litapatwa. Mtakapoona ishara hizo mbinguni, basi leo ni kwamba duniani tayari yule ambaye mnamsubiri kama Isa bin Maryam au Imam Mahdi atakuwa tayari amekwisha dhihirika. Na wakati huo Hadhrat Ahmad alayhi salam alikuwa tayari ameshautangazia ulimwengu kuwa yeye ndiye yule yule Isa anayesubiriwa na Waislamu na Wakristo kudhihiri, na tayari alikuwa ameshaianzisha jumuiya yake ya Uislamu Ahmadiyya kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Wengi walijiunga naye baada ya kuiona ishara hii iliyotabiriwa na manabii kadhaa ikitimia barabara katika dhati yake. Kwa msaada wa wahi aliyopokea toka kwa Mwenyezi Mungu, Hadhrat Ahmad alayhi salam aliwatakasa waliomwamini na akawafundisha elimu sahihi ya kitabu cha Mwenyezi Mungu na falsafa zake. Yesu pia alitoa bishara kwa kusema kuwa nyota zitaanguka mbinguni. Hali hiyo ilidhihiri kwa njia ya ajabu sana wakati wa Hadhrat Ahmad alayhi salam aliyotangazia ulimwengu kuwa yeye ndiye ametimiza bishara ya ujio wa Yesu mara ya pili. Hadhrat Ahmad alayhi salam alizaliwa mnamo mwaka 1835 na kuiaga dunia hii mnamo mwaka 1908. Mnamo mwaka 1832 Miaka mitatu kabla ya kuzaliwa kwa Hadhrat Ahmad alayhi salam, Mungu aliionyesha ishara ya kutahadharisha ulimwengu kuwa zama za kudhihiri kwa Yesu zimeshakaribia pale kimondo cha Bielids kilipopita karibu sana na dunia. Mnamo mwaka 1845, wakati wa uhai wa Hadhrat Ahmad alayhi salam, kimondo hicho kilionekana kukatika vipande viwili. Anasema na nyota zitaanguka kutoka mbinguni. Hii ilikuwa ni ishara ambayo Yesu alisema kuja kwake mara ya pili duniani, na Ahmad alidai kwamba yeye ndio ametimiza ishara ile. Ilibidi zitokee ishara za namna hii kuthibitisha ukweli wake. Sasa katika zama hizo, wakati akiwa yupo hai, zilitokea hizo. Mnamo mwaka 1830, 1838 na 1885 vimondo 39,546 vilishuhudiwa kwa masaa 4. Mnamo mwaka 1866-7 kimondo cha Leonid kilionyesha mandhari ya ajabu sana iliyoshuhudiwa katika zama zetu hizi. Kimondo kikubwa cha 1882, moja ya vimondo vilivyong'aa sana katika zama zetu hizi, kilipita ndani ya maili milioni ya 3 ya jua. Kimondo cha mwaka 1843 kilikuwa na mkia wenye urefu wa maili milioni 2 na kadhalika. Hapa imetajwa habari za vimondo vingi sana kuthibitisha vile. Kwa hiyo Hadhrat Ahmad alayhi salatu wassalam, kama nimevyoeleza, aliutangazia ulimwengu kwamba Muhammad sallallahu alaihi wasallam dini aliyoileta ni dini ambayo ilikuja kwa ajili ya watu wote, na ishara zinapatikana ndani yake za watakatifu mbalimbali wa zama mbalimbali ambao walitoa bishara, na kwamba katika zama hizi zetu ilielezwa wazi kabisa kwamba amani itajeruhika sana, na ilibidi aje mtu ambaye ametumwa na Mwenyezi Mungu moja kwa moja ili kuja kutoa mafundisho sahihi ya Qur'ani tukufu ili amani iweze kupatikana kweli. Na huyo si mwingine ndio mwanzilishi mtukufu wa Jumuiya ya Islamu Ahmadiyya, Hadhrat Mirza Ghulam Ahmad alayhi salatu wassalam. Alianzisha jumuiya hii kwa nia na lengo la kufundisha ule Uislamu uliofundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao unaleta maana halisi ya neno Islamu kuwa ni amani. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa misingi hiyo hiyo, kuhusiana na amani ilivyoelezwa na dini nyingine ambayo kimsingi ndio imetuleta hapa, ninamkaribisha Father Anthony Makundi ambaye ni katibu mkuu wa Tanzania Episcopal Conference TEC, naye pia tuambie namna amani ilivyoelezwa katika dini ya Kikristo. To take advantage for those who do not understand Kiswahili, I now welcome Father Anthony Makunde, to give us a speech on how Christianity has explained the whole issue of peace. Please.
Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mkuu wa Jumuiya ya Ahmadiyya, waheshimiwa viongozi wa jumuiya mbalimbali za kidini mlioko hapa, waheshimiwa viongozi wengine waalikwa, mabibi na mabwana, wassalamu alaikum. Niliombwa kutoa maneno machache kwa muda wa dakika 10 juu ya mtazamo wa amani katika imani ya Kikristo. Kwanza kabisa nitoe shukrani kwa mwaliko huu kwangu mimi binafsi na kwa taasisi ninakotoka, yaani Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, kwa kuwa mmoja kati ya wale waliopendelewa sana kuwepo katika hadhara ya jioni hii. Ni heshima iliyo kubwa, hata kama nisingalipata nafasi ya kuzungumza, lakini mwaliko wenyewe unaonyesha hadhi na heshima ambayo jumuiya ya wana Ahmadiyya Tanzania imeionyesha kwetu.
Baada ya kupata hotuba mbili zilizotangulia, kazi yangu inakuwa ndogo na fupi, kwa sababu mengi yaliyozungumzwa na hasa yale yenye misingi kutoka katika vitabu vitakatifu hayatakuwa na tofauti kubwa, ila msisitizo na mtazamo kwa namna imani fulani inavyotupeleka. Katika dini zetu zilizo nyingi, misingi yake ni maandiko matakatifu. Kwa upande wetu sisi Wakristo, misingi yetu ni katika Biblia Takatifu, ambaye namshukuru sana msemaji aliyemaliza kutoa hotuba yake kwa nukuu zake zilizokuwa zinakwenda kwa kina kuliko hata mimi mwenyewe niliye Mkristo ningeweza kuzitoa. Na nikiri kwamba nafasi hii ni ndogo sana kuweza kupata nukuu nyingi na za kutosha zinazohusiana na swala la amani kwa hapa tulipo. Yatosha tu kupata madondoo machache yanayotupeleka katika kuona mtazamo na picha nzima ya swala la amani kama tunavyoliangalia sisi tulio wafuasi wa dini ya Kikristo. Ukiniuliza mimi niliye Mkristo au mwingine yeyote anayejiita Mkristo kwamba una ujumbe gani unaoleta kwa jamii, una jambo gani jipya unalolizungumza kwa hadhi yako ya kujiita Mkristo, mimi nitajibu na natumaini wenzangu walio Wakristo watajibu pamoja nami kwamba sisi tunao ujumbe ulio mfupi sana lakini ulio wazi. Ujumbe wetu ni habari njema ya amani na upendo. Kwa maneno mengine, kwa wale mnaoona shida kuielewa lugha hii ninayoitumia, the Christian message is the gospel of peace and love. Nje ya hapo, nje ya maneno hayo mawili, amani na upendo, si Ukristo, kwa sababu misingi ya Ukristo ni katika maneno haya mawili, amani na upendo. Biblia inatuambia na inasisitiza juu ya hilo. Bwana Yesu ambaye tumesikia nukuu zake nyingi kwa msemaji aliyopita, alipokuwa anawafundisha wanafunzi wake katika mlima ulio karibu na mji wa Kapernaumu, aliwaambia, heri wenye kuleta amani, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Nasi tunaojumuika hapa wanadini tunalikiri hilo lote kwamba sisi ni wana wake Mwenyezi Mungu, na hii inatolewa heri kwa wanaoleta amani, kwamba hao ndio wanaostahili kuitwa wana wa Mungu. Biblia inaendelea kutuambia kwamba baada ya kufufuka kwake Bwana Yesu aliwatokea mitume wake, wafuasi wake waliokuwa wamejificha katika nyumba kwa hofu, na maneno aliyowaambia sio mengine, alitamka kwamba amani iwe kwenu. Na yapata haya kutoka Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 24 mstari ule wa 36. Ni Bwana Yesu huyu huyu anaendelea kusisitiza akiwaambia wanafunzi wake, kama vile Baba alivyonituma ndivyo nawatuma ninyi kupeleka amani hii kwa ulimwengu. Naye Mtume Paulo katika maandiko yake na hasa alipokuwa anawaandikia waumini wa jumuiya ya pale kwa Warumi, aliwaambia, kadri inavyowezekana kwa upendo wenu muwe na amani na watu wote. Na nukuu kutoka waraka kwa Warumi sura ya 12 mstari wa 18. Nimalize tu nukuu hizi fupi kwa lengo la kuleta picha ya jumla ya nini Biblia inavyosema juu ya amani. Waraka kwa Waebrania unatuambia hivi: tafuteni kwa bidii Kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Waebrania sura ya 12 mstari wa 14. Katika mtazamo wa Kikristo, amani chimbuko lake ni katika uhusiano uliopo kati ya mwanadamu ambaye ni kiumbe na Mwenyezi Mungu aliye muumbaji. Uhusiano huu wa msingi unapovunjika, unapovurujika, unapolegalega, unapotiwa maji au unapochakachuliwa, nikitumia msamiati wa kikwetu Kitanzania, amani ya kweli inatoweka au inakufa. Wote tunakubaliana kwamba amani sio tu suala la shauri la kutokuwepo kwa vita au suala la uwepo wa uwiano wa ulingano wa nguvu za kivita kati ya mataifa mbalimbali. Amani msingi wake ni katika uelewa sahihi wa mwanadamu unaotoa fursa ya kusimika misingi imara ya haki na upendo. Msisitizo wa Ukristo ni katika nguzo hizi mbili, haki na upendo, justice and love or charity, whatever you choose. Katika nguzo ya haki, utu wa mwanadamu unaheshimiwa. Katika nguzo ya haki, maisha ya jamii yanalenga katika maslahi ya wote. Katika nguzo ya haki kuna kuwepo na juhudi za makusudi za kulinda na kukuza haki za binadamu, na hapo amani inatawala. Katika nguzo ya upendo, kwa kweli upendo ndio inayozaa amani, kwa sababu amani ya kweli ni tendo na tunda la upendo na uelewano. Narudia kusema kwamba msisitizo katika Ukristo ni nguzo hizi mbili, yaani haki na amani, justice and love or charity. Jamii ya Kikristo basi katika jumuiya yetu ya kiulimwengu na ya Kitanzania imetoa na itaendelea kutoa mchango wake katika kukuza, kulea, kuendeleza amani katika ngazi na mazingira mbalimbali. Katika ngazi ya kidunia, jamii za Kikristo zimekuwa zikishughulisha kwa namna moja au nyingine katika Tume ya Haki na Amani inayoratibu na kuongoza mambo mbalimbali yanayohusu amani katika ngazi ya kimataifa, kitaifa na hata katika sehemu zetu mahalia. Kujenga na kukuza mahusiano na uelewano kati ya makundi mbalimbali, kuwa mstari wa mbele katika kupigania haki msingi za raia na kuwa kiungo kati ya makundi yanayofarakana. Viongozi wetu wa juu, na mimi nikiwa Mkatoliki nisisitize hili, katika ngazi ya juu kabisa, mababa watakatifu kadhaa wamekuwa wanalipa kipaumbele suala la amani. Katika mwaka 1964 Baba Mtakatifu Paulo wa Sita akiwa anaongea na viongozi wenzake wa dini kule India aliwaambia, "We should not only meet together as tourists, but as pilgrims who are on the road to search for God, not in the buildings, but in the hearts of the people." Si vema tukakutana pamoja kama watalii, bali kama wahujaji walio katika njia ya kumtafuta Mungu, si katika majengo tunayokwenda kwa ibada, bali katika nyoyo za watu.
Ni katika msingi huo basi, tangu mwaka 1986 Baba Mtakatifu amekuwa akiwaalika viongozi mbalimbali duniani wa kidini ili wakutane pamoja, na wamekuwa wakikutana katika jiji la Asisi kule Italia kwa lengo na nia ya kumwomba Mwenyezi Mungu ili ulimwengu wetu uweze kuwa na amani. Ni kwa maana hiyo basi, jamii ya Kikristo Tanzania na hususani Kanisa Katoliki limekuwa likijishughulisha na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba utulivu na maelewano katika jamii yetu vinapewa kipaumbele na vinapewa nafasi katika shughuli zote za kichungaji. Tanzania, nchi yetu tuipendayo, inayo sifa ndani na nje kwa kutokuwa na vita vya wenyewe kwa wenyewe na wala kutokuwa na mafarakano makubwa. Sifa hii pia inakuzwa na zile juhudi zetu kama Watanzania bila kujali rangi, elimu na hadhi zetu, ya kuheshimu haki za binadamu na kulinda utu wa mwanadamu. Hata hivyo, heshima hii tunayoipata na hali hii tunayoifurahia haiondoi moja kwa moja viashiria vidogo vidogo na wakati mwingine vikubwa vinavyoweza kuvuruga amani yetu. Viko viashiria vya kiuchumi, vya kisiasa, vya kiutamaduni na hata vya kidini, na tulioko hapa wanadini na wanasiasa wachache mliopo, Mheshimiwa Waziri unisamehe kwa hilo. Katika uwanja wa uchumi,